Kwingineko, chama cha mawakili nchini LSK kimetaka uchunguzi wa kina ufanyike ili kubaini kifo cha mwakilishi wadi wa Dela Yusuf Ahmed anayedaiwa kutekwa nyara mwezi Septemba mnamo tarehe 13 jijini Nairobi. Mwanahabari wetu Diana Nashipai anaripoti, huku mwili wa mwakilishi wadi huyo ukipatikana ziwani Yamud.
Wingu la simanzi limegubika familia ya mwakilishi wadi Dela Yusuf Ahmed baada ya kupatikana akiwa amefariki. Inadaiwa kuwa mwenda zake alitekwa nyara Septemba 13 kutoka nyumbani kwake. Utekaji nyara huu ulifanyikwa na wanaume waliokuwa wamejihami na bunduki. Chama cha mawakili nchini sasa kikitaka uchunguzi wa kina kufanyika na waliopatikana na hatia kutiwa mbaroni. LSK imelaumu taasisi hizo kwa kushindwa kuchukua hatua ya haraka baada ya familia kutoa ripoti. LSK kupitia taarifa kwa vyombo vya habari imelaani vikali mauaji haya ya kiholela ambayo hayaheshimu utawala wa sheria na yanatia hofu na wasiwasi kwa umma. Waliendelea kusema, tunadai uchunguzi wa haraka na kina na huru kuhusu utekaji nyara na mauaji ya Honorable Yusuf Hussein. Aidha, LSK ilitoa wito kwa polisi kufanya uchunguzi wa haraka ili kuwakamata na kuwafikisha mbele ya sheria wale wote waliohusika katika uhalifu huu wa kinyama. Chama cha mawakili kimeahidi kufuatilia kesi hiyo kuhakikisha haki inatendeka na wale waliohusika wanapeana majibu ili kurejesha imani ya umma kwenye mfumo wa haki. Chama cha mawakili nchini sasa kitataka uchunguzi wa kina kufanyika na waliopatikana kutiwa mbaroni. Diana Nashipai, Runinga ya KU.